Na bora zaidi asimamie mwenye mali kugawa zaka, ye mwenyewe asimamie, liyakuna ala yaqinin min wusuliha ila mustahiqiha, ili awe na yaqini kuwa ile zaka imefika kwa wale wanaostahiki. Walahu an yuwakkila man yukhrijuha anhu, na yajuzu kwake yeye ana ruhusa ya kumwakilisha yule ambaye atakayesimamia jambo la kumtolea yeye zaka badala yake, akampa mtu kwa mfano aitoe ile zaka, pia yajuzu. Ingawa hapa mtu atakikana awe makini sana katika yule wa kumpa ile zaka aende akaigawanyize kwa maskini, haswa katika asri hii tunaoishi. Uaminifu umepungua sana kwa wengi katika watu, bali yafikia hali mpaka wengine katika wale ambao watu wawadhania wema, lakini ikawa si waaminifu katika hili jambo, haswa katika hili jambo la nini, la pesa. Mara nyingi nafsi za wengi katika sisi ni dhaifu sana ikiingia katika suala la pesa, na sijui kwa nini wa hivyo. Si haki yako ile, taibi toe, si haki yako wewe, umeambiwa utoe, wala wewe si katika walamilina alaiha. Tutakuja kuona walamilina alaiha nani huko mbele biidhnillahi taala. Kuna watu hupewa zaka aende akazifikishe mahali, akachukua akakata pande kisha akatia mfukoni, walamilina alaiha. Nani ankwambia wewe ni katika walamilina alaiha? Ama mimi nahitaji zaidi. Ungemwambia yule aliyekupa pale alipokupa kuwa mimi nahitaji zaidi. Na mimi nasema haya kwa sababu kuna matukio mengi yashatokea ya ajabu ajabu, sallallahu alaihi wasallam. Kuna mmoja alikwenda katika au kwa mmoja katika watu matajiri wa hapa Mombasa, akaja na listi kubwa sana ya maskini kwa wahitaji pesa, ni wahitaji masakini. Na yule mwenye mali akatoa pesa nyingi kiasi, laki kadhaa hivi, lakini kwa sharti, kasitia kwenye begi, akamtuma mmoja ami mzee mmoja namjua mimi, rafiki yangu sana, hadhara mmoja, amin jiddan, hadha الرجل amin, mwaminifu sana, namjua mimi, sahibi yangu wa karibu sana, mtu mzima. Kamwambia yule tajiri, nenda na huyo, yeye wafanya kazi kwa yule tajiri, nenda naye ahakikishe kuwa hizi amana zimefika kwa hao waliowekwa kwenye hiyo listi. Sasa huyu mzee anieleza mimi, asema tulivyotoka tena na gari pia tumepewa na dereva. Dereva huyu, gari hili, hili begi la pesa atashika huyu hapa. Ukifika na listi yako muonyeshe huyu, atakupatia wapi. Sawa bwana, sawa. Sicho ndio unachokitaka wewe, ndio malengo yako kuwa hii mali ifike kwa wale wanaostahili, sio? Tayib, ikiwa haya ndio malengo yako, sioni kama kuna upungufu wote katika hili jambo namna lilivyopangwa, sio? Alhamdulillah. Asema tulivyotoka tu nje ya ofisi, hata hatuja kwenda mbali, yule bwana akaniambia, sikiliza, wewe chukua shilingi 50,000 uende zako. 50,000 za Kenya nyingi hizo, milioni za Tanzania. Shika hizi, nenda zako, wewe mwambie tushamaliza. Yani bangaiza bangaiza humo mitaani kidogo, kisha nenda kamwambie yule bwana kuwa alhamdulillah zile pesa zilifika kwa wastahiki, wewe nenda zako. Yule bwana akamwambia dereva, geuza gari. Ameshtuka yule, afikiria watu wote ni madhaifu, yani utamwambia hivyo atabeba. Wacha 50, angekwambia tugawanye nusu kwa nusu tumkabeba wewe na yeye. Geuza hiyo gari. Yule mzee anitamkia mimi, nasema amwambie yule bwana, na mimi namjua pia yule bwana, Allah isamehe. Kamwambia sisi twaketi tusikiza hutuba zenu, twaswali nyuma yenu, na hii ndiyo tabia mlionayo. Ami lakini mwaminifu, amwambia mtu ambaye anasibishwa na dawa maneno kama hayo. Akarudi akamwambia yule bwana, angalia huyu kadhaba, ni mwongo, hata ile listi si ya kweli, kwa hivyo achana naye.
Kwa hiyo yule mtu anayetoa zaka achunge ni nani wampa, haswa sisi mashehe sisi. Msiwape pesa hawa. Hawa ningesema haswa hao mashehe jamaa wangesema yatukana watu. Mimi pia niko ndani. Mimi sikubali mtu anipe pesa. Kwa nini njitie kwenye mtihani? Eti shika hizi nenda kaganyize. Alafu shetani pale ukipiga kona atakwambia si wewe wa kwanza. Waanza na wewe sasa. Ya nini? Tafuta mtu mwaminifu vizuri, mpatie, mwambie fikisha. Afikisha. Ingawa unapomwamini yule mtu asifikishe, Allah subhanahu wa ta'ala atakulipa wewe kwa nia yako bila shaka. Lakini pia uchunge yule unayempa kufikisha. Kwa hivyo kuwakilisha yajuzu kisheria, lakini kwa anayestahiki kupewa ile amana kuifikisha. Wa in talabaha imamu almuslimina dafa'aha ilayhi, na ikiwa kiongozi wa Kiislamu atamtaka ampe yeye zaka, basi atampa. Au yadfa'uha ila sa'i, na hawa ndio walamilina alaiha, wale wanaotumwa na kiongozi wa Kiislamu kwenda kukusanya nini zaka. Wa huwa al-amilu alladhi yursiluhu al-imamu lijibayati zakawat, ni yule anayetumwa na kiongozi kwenda kukusanya zaka. Ikiwa kiongozi atakuwa yeye ndio yokusanya zaka, basi utampa yule kiongozi, kwa sababu ni wajibu kuwatii viongozi maadamu hawajakuamrisha maasiya. Na hivi ndivyo ilivyokuwa tangu wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, al-khulafa ar-rashidun walikuwa wakifanya hivi mpaka ilipofika hii asri ambayo sisi tuishi leo. Mambo kama haya hayapo tena. Sidhani kama kuna nchi ya Kiislamu ambayo yafanya hili jambo la kukusanya zaka. Ingawa ikitokea kuwa nchi ya Kiislamu ile kiongozi ameamrisha watu kukusanyiwa zile zaka, basi itakuwa ni kumpatia yule kiongozi, au itawajibika kwako wewe kumpatia yule kiongozi. Kitaka utampa yule kiongozi, kisha yeye kiongozi ndiye atakayesimamia jambo la kugawa ile zaka. Annahu a'lam, yeye ajua zaidi ile hali ya raia walivyo kuliko mtu yote mwingine. So, habari zote anazo za raia wake namna walivyo, nani wahitaji, nani hahitaji. Wako baadhi ya watu ambao hawahitaji, lakini pamoja na hao huchukua katika zaka. Allahu musta'an.